Mimi huwa sicheki na watoto wadogo. Kula hiyo.
Nasikia hasira, nasikia hasira, nasikia hasira.
Naisogola, naisogola imbombo, naimalila ane, ane. Naisogola, naisogola, naimalila mbombo ane, ane. Naisogola, naisogola, naisogola mbombo, naimalila ane, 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 ane. Naisogola ane, ane bibi Chande, ane, ane bibi Chande, bibi Chande. Hakika tutaonana tena, yani tutaonana tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena. J, aha. Ugwe. Oh, jimbombo jangu ijikujaga inunu itoro. Yani mimi Kiwembe kazi yangu haijawahi kuwaga na makosa, na huwa nikifanya kosa basi huwa naweza nikajuta mwaka mzima na nikajipa adhabu sana. Wewe bibi, nasikia unataka kuacha uchawi. Labda nikusii kitu kuhusu uchawi. Uchawi ni hazina, na hazina hiyo huwa tunapewa katika njia ya kulisi, na wachache tu huwa wanaipata katika njia ya kuitafuta wao wenyewe, na wakiutafuta wao uchawi, asilimia kubwa huwa wanapata hasara kubwa na madhara makubwa. Sisi ambao tunapata uchawi katika njia ya kulisi, basi huwa tunakuwa na power, tunafanya kazi kwa kujidai, kama mimi Mr. Kiwembe, mzee wa kuwashenyenta. Wewe umepata uchawi njia ya kulisi, lakini unataka kuacha uchawi. Si rahisi hivyo. Huenda hujui faida ya uchawi. Ngoja nikupe faida ya uchawi na hasara ya uchawi. Faida ya uchawi ni kuona watu wanateseka, ni kuona watu wanakufa, ni kuona watu wanapata maradhi, kijiji kinapata laana. Lakini wewe unataka kunipa madhara ya uchawi. Basi moja ya madhara ya uchawi ni kusema unaacha uchawi.
Samira.
Abe baba.
Bila shaka umeona walichomfanyia kaka yako Faisali baada ya kwenda kwa shangazi yako. Alitaka kuteketeza, kuangamiza vigagula vyote vya kwenye kijiji cha Isubangala, lakini inaonekana kumzidi nguvu. Yupo kwenye matatizo. Inabidi uende kesho asubuhi ukamsaidie kaka yako. Mmenielewa?
Ndiyo baba, neno lako ni kama amri kwangu.
Na baada ya Faisali kurudisha nguvu zake, mwambie huruma sio malezi. Yeyote atakayesogea mbele yake, mwambie asiongee, afanye vitendo. Kila nyumba yenye washirikina waweke misiba, waweke makaburi. Mmenielewa?
Ndiyo baba.
Mimi sina haja ya kwenda huko kwa sababu nikiwaangalia mnawamudu, mnawafananisha na Zuchu wakati yuko hospitali anamzalia Diamond, au wale nawafananisha kama Faisali wakati huku wanahangaika naenda Simba, watashangaa yuko Yanga. Hapo ndipo kitakuwa kilio na kusaga meno. Yaani najisikia kichefuchefu, nasikia kichefuchefu, nasikia kichefuchefu kama nina mimba. Kesho asubuhi na mapema nenda kamalize kazi. Shenzi.
Sasa basi, ngoja nikupe adhabu yako. Umemuona huyu? Wahuni wanamuita Palu, kwa Kiswahili anaitwa panga.
Huyu ni mlisi wa mshenyente. Huwa kazi yake ni kuchinja tu. Sasa utaamua wewe ni kugawe vipande vipande, yani shingo pale, mguu kule na mkono wakaokotee sehemu nyingine, au ni kuwe kishirikina, yani kiuchawi. Utaamua wewe. Ah, umenuna. Unanuna. Nuna. Ngoja nimrudishe. E bwana e. Andundundu, andindindi, andundundu. Na kuonea huruma sana Bibi Chande, kwa sababu maisha yako yote utakwenda kuishi kwenye hili kopo. Makopo kama haya nayo mengi sana pale ndani, nimewahifadhi wapumbavu kama wewe, wajinga, wazembe wa kazi. Sasa kwa vile mimi mtu wa kazi, nishapewa mamlaka kuvunja ujinga na upumbavu mtu yoyote anayekataa uchawi. E bwana e. E bwana e. Huyu mzee au huyu bibi, enzi zake anaonekana alikuwa na minyama nyama. Alikuwa anacheza zile zilipendwa, zile sasa nimehamia mtaa wa saba, maana ule mtaa nilokuwa na kaa zamani ulikuwa na mikosi. E bwana e. Mimi ni mtu wa kazi, huwa nikimpa mtu kazi, asipofanya kazi namuonyesha kazi. J, aha, mababitu ma.
Sikia we Tozi, mimi sina muda wa kukubonda wewe wala kubishana na wewe kwa maneno, ila utaamua wewe umwache Wini kwa hiari yako au niwaletee uchizi wewe na huyo utumbo wako.
Oya wengwele wewe, usiona hapa kama tunapiga piga mbuli hapa kumlomo kazani leo ukaanza kutuchwela. Oya sikia, nakuletea usela. Oya rasta vipi, chukua maamuzi basi tucheze nao X au tubunde.
Sawa, nimewaelewa, ila mwambieni demu wenu yeye ndo aache mazoea na mimi, aache kunishobokea kabisa.
Ah? Demu wetu au vipi? Sasa tulia. Tutaletea surprise, surprise short.
Short.
Surprise Surprise
short. short. Macho macho. Macho macho. Mtu be shamba we.
Fei. Nimekuja muda sio mrefu, na nilivyokuja niligundua kuwa shangazi hayupo. Baada ya hapo nikaangalia nikakuona upo ndani, Hivyo nikakutoa nje ili niweze kukutibia. Baba ameniagiza nije kukusaidia alivyoona upo kwenye matatizo.
Baba.
Sofia, Switi anajua kila kitu, ni wewe tu unachelewa.
Lakini wewe unamjua, nipeleke basi.
Sawa, lakini subiri kwanza nimalize langu, afu kisha niongee na Switi, ila ongea na yule mzee, nitakupa jibu.
Basi hamna shida, nakusikiliza wewe tu.
Lakini si bado naongea naye vizuri tu, hakuna changamoto yoyote.
Yaani tangia kipindi kile sijai kukutana naye wala simu zangu hapokei.
Sasa ngoja nikwambie, mimi niliongea na Switi akasema yule mganga ni hatari, utamweka kiganjani, utakuwa unampelekesha jinsi unavyotaka wewe mwenyewe.
Sawa, nakusikiliza wewe tu, mimi sina hata cha mjadala.
Basi sawa, ngoja mimi niende nyumbani hapa.
Basi poa, mimi nilikuwa naenda mara moja hapo, nitarudi baadaye.
Haya, pia karibu nyumbani.
Asante.
Fei mwanangu, nashukuru Mungu sasa hivi unaendelea vizuri. Ninachokiomba au ninachokisema, nilikuwa naomba uachane na huo uchawi, kwa sababu wale watu ni wabaya sana. Sawa mwanangu?
Sawa shangazi, lakini na mimi na ombi langu, kama ataendelea kunichokoza hivi vita haitoisha.
Fei, kwa ina maana ninachokiongea mimi unielewi au unisikii? Nishakwambia wale watu ni wabaya, au mimi nataka niteketeze mimi na kiumbe changu, si ndio? Nishachoka.
Shangazi, hii haiishi mpaka iishi.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, na mimi nimekuelewa.
Ugwe jimbombo jangu ishikushaga inunu itoro. Yaani kazi yangu haijawahi kuwaga na makosa. Wewe ni nani uliyekuja katika himaya ya Kiwembe? Kiwembe mpenye ntenshwa? Eh? Hapa hata inzi wenyewe huwa wanaogopa kabisa kukanyaga kwenye himaya. Wanaogopa. Wewe ni nani kisimizi uje? Eh? Uwe. Ji, aha. Kumbe ni wewe. Wakati umegeukia upande wa kule, nilivyokutazama mgongo kama vile mtu wa kale. Lakini punde si punde baada ya kugeuka, yani kumbe mtoto mdogo, mtoto mdogo, hata maji ya shingo bado hajakutoka. Sasa sikiliza, ona tumbo lilivyo kukaza kama vile unacheza ile andundundu andundundu matikiti kudondoka. Ugwe, wanimenye kweli mimi. Mimi kwenye hii himaya yangu hata inzi mwenyewe na sisimizi huwa wanaogopa kabisa kuja katika kwenye himaya. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Eh? Eh? Wewe ni nani? Nani wewe?
Mimi ni mtoto mdogo. Unaweza kunilinganisha na bendera chuma, mlingoti chuma. Niko hapa kwa lengo moja tu la kulipiza kisasi cha kakaangu Faisal.
Faisali? Faisali?
Kwa yoyote aliyojaribu kumgusa. Ninaitwa Samira, ni mtoto wa Mwanjiboy. Mimi sijaja kufa, nimekuja kukuzika.
Faisali? Samira? Mtoto wa Mwanjiboy. Nazikwa, nazikwa. Vipi? Umekuja kwenye meno yangu, hauhisi baridi? Yeah? Maana mi mtu huwa akija kwenye meno yangu lazima ahisi baridi. Yeah? Yeah? Nakufa, nakufa. Kula hiyo. Hey. Yuko wapi?
Wewe